Heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote kwa sababu ni zako na hakuna kama wewe Bwana, na kutapatikana mwingine. Mfalme wa rehema, kwa rehema zako, kwa upendo wako mwingi ambao una kikomo, Simba wa Yuda, jemedari mkuu, Mungu mwenye uwezo wote, mwenye mamlaka yote, mwenye kutukuzwa juu mbinguni, mwenye kupewa heshima uko juu, mwenye wewe ambapo haulali katika mchanga, wewe ambapo haujui kuwezwa ni kusema nini, bali wewe ni Mungu muweza. Mwisho wa mwanadamu, neno lako linasema ndio mwanzo wako. Naye Bwana wa mbinguni, mahali mwanadamu amefika mwisho, hapo ndipo unaanzia. Asubuhi ya leo Bwana wa mbinguni, tunakupa heshima yote. Sisi wenye dhambi, sisi matope, ambapo hatuwezi ishi bila msaada wako, hatuwezi kaa bila wewe, hatuwezi kaa bila wewe. Kuna jambo moja ambapo haukuifanya katika taifa, katika dunia zima na katika taifa zote, kwamba hakuna mahali kwa maandiko uliandika kuwezwa, bali uliandika muweza. Mwanadamu huwa anawezwa, lakini wewe Bwana Yesu uliye hai hauwezwi. Teka nyara kila anga na kila madhabahu zote za uungu, zote za nia mbaya, zote ambapo ni za kuzuia neno lako liingie ndani yetu. Asubuhi ya leo Bwana, ninateka nyara hiyo madhabahu, wote ambapo wanasikiza hii neno, wacha ikawa manufaa juu yao, ikawa faida juu yao, ikatenganisha umwili, ikaweza kuwasaidia kiroho kwa damu ya Kristo Yesu. Asante Bwana Yesu, hapo utakuwa pamoja nasi wote walio barabarani, waliofika, wanayetembea, wanaenda makazi, wanaye drive, wanasikiza wakiwa mahali popote. Bwana Yesu ukawakumbuka siku ya leo Bwana, tunakuhitaji kuwa pamoja nasi tunaposoma neno hili Bwana, Bwana wa mbinguni unene nasi na ukapokea heshima yote na utukufu wote ukakurejea kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba na kuamini. Tena soma kitabu cha Yeremia mlango wake ni verse number 32, verse number 30, mlango wake ni 32, mstari wake ni verse number 26. Yeremia hayake 32 verse number 26. Biblia inasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote lililo ngumu nisiloliweza? Hiyo ni Yeremia 32 verse number 26 mpaka 27. Verse number 36 mpaka 37. Biblia inasema kwamba ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia likamuuliza, je, kuna jambo lolote ngumu katika machoni pangu nisiyoiweza kuifanya? Wakati Yeremia alipokuwa anaulizwa jambo hili na Mungu, ni baada ya Yeremia, kwa sababu ni nabii mkubwa, ama ni nabii anayenena na Mungu, kuweza kukutwa na Mungu katika vision, ama katika kunenewa, ama katika ndoto, ama katika maono. Maandiko inasema vizuri, Mungu akauliza Yeremia, ni jambo gani lililo gumu machoni pangu nisiyoweza kuiweza? Kama sasa hivi vile unakuta ya kwamba taifa letu kuna watu ambao wamekuwa na ukame, kuna watu ambapo wamekuwa wakiuliza mvua itatoka wapi? Kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza tutapanda chakula itamea na nini? Tutapanda chakula itaweza kukuzwa na nini? Ama itaweza kukua kwa sababu ya nini? Sababu kuna kiangazi. Lakini Yeremia akaulizwa na Mungu, kuna jambo lolote lililo gumu machoni pa Mungu? Hakuna jambo lililo gumu machoni pa Mungu. Huwa jambo linakuwa ngumu machoni pa Mungu sababu wewe mwanadamu hauamini Mungu. Huwa jambo linakuwa ngumu machoni pako wewe mwanadamu sababu wewe hauamini Mungu na uelewi yule Mungu unayeomba kwamba hakuna jambo gumu. In fact, ile jambo ambalo gumu kwetu ndio rahisi kwa Mungu. Wakati wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, maandiko inasema vizuri, waliweza kunung'unika na kusema haili tutakufia kule jangwani. Lakini maandiko inasema hapo walikuwa wanaona ndio pangumu, hapo ndipo palikuwa rahisi. Kati Hana alipoona amefika mwisho kwamba ni ya kupata mtoto, hapo walikuwa wanaona kwamba ni ngumu, hapo ndipo palikuwa rahisi katika Mwenyezi Mungu. Hapo ambapo taifa la Kenya tumekuwa tukiuliza Unga itaanguka namna gani? Huwa tuache kutegemea wanadamu, tuweze kutegemea Mungu. Tuangalize macho yetu juu mbinguni, tumwabudu mwenye ako hai, tumwabudu yeye ako hai, tumwabudu mwenye ako na baton bapo ni ya mvua, tumwabudu yeye ambapo anaweza kutuweza kutusaidia tunapoweka mimea chini ya ardhi, anaweza nyeseza mvua na ile mimea ikaweza kukua. Ni jukumu letu tuweze kuombea, tuweze kunyenyekea ndani ya miguuni ya Kristo Yesu. Bapo ako na uwezo, bapo ako na kifunguo, bapo kwake kunyeseza mvua si jambo ngumu. Sisi kwetu wanadamu ni jambo ngumu kunyeseza mvua, ni jambo ngumu kushindwa tulime na maji, lakini kwa Kristo Yesu tutakaponyenyekea ndani yake na kumuomba, amejaa rehema na rehema, amejaa neema na rehema, atatupa mvua. Ndio maana Yeremia akanenewa na Mungu, akaulizwa ni jambo gani lililo ngumu machoni pa Mungu. Taifa la Kenya tumeona Mungu akitusaidia. Sasa hivi kujiuliza swali moja, jambo gani lililo ngumu machoni pa Mungu? Tumemuomba wakati mwingi, tumeona akitenda, tumemuomba wakati mwingi, tumeona akitutendea. Hata hapo jambo lililo ngumu bado tunaona ni ngumu machoni petu, kwa Mungu ni rahisi. Mungu ako na uwezo wa kutupa mvua na kutuondolea ukame katika wanyama zetu, katika mang'ombe, ng'ombe zinakufa na njaa, mbuzi zinakufa na njaa, lakini Mungu tutakapomuomba na kulia kwa sababu ya hizo minyama, maandiko inasema kwamba amejaa rehema na rehema, hata turehemu, hatatupa mvua na atupe mvua ya amani, si mvua ya kuua watu, ni mvua ya amani, mvua ya furaha, mvua ya kutuma mimea iweze kuwa mingi, kuwe na chakula mingi, watoto wapate chakula, watoto wapate afya. Sababu hata tukitegemea kwamba tupewe mbegu na rais, tupewe hiyo fertilizer na rais, bila kuomba Mungu atupe mvua, hata tukimwagia fertilizer ndani ya hii mashamba hakuna mvua, bado hatutaweza kusaidika. Lakini tukipewa fertilizer na serikali, nanyi muweze kuomba, muambie Mwenyezi Mungu atupe mvua, atupe mvua. Hii mvua itatoka kwa Kristo Yesu, hii mvua utapewa na Bwana Yesu. Jukumu lako wewe Mkristo unayenisikiza, jukumu lako wewe my sister, my brother, unasikia neno hili, my sister, my brother, mahali pote huko, wacha uombee taifa letu iweze kupata mvua, na ni mvua ya amani. Usiombe mvua tu, bali omba mvua ya amani, omba mvua ya amani ndani ya taifa letu la Kenya, omba mvua ya amani. Hakuna jambo ngumu machoni pa Mungu, hakuna jambo ngumu machoni pa Mungu, hakuna jambo Kristo Yesu asiyeiweza kuifanya, bali anafanya mambo yote, anafanya mambo yote. Ile jambo ngumu kwa madaktari ndio ngumu kwa Mungu, ile jambo ngumu kwa mataifa ndio ngumu kwa, ndio rahisi kwa Kristo. Ile jambo ngumu kwa madaktari ndio rahisi kwa Kristo. Ile jambo ngumu kwa mataifa ndio rahisi kwa Kristo, sababu yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni jemedari. Asubuhi ya leo tuzikane pamoja, tuweze kuombea taifa letu la Kenya. Baba tupe mvua, Baba tupe mvua, Baba ni amani, Baba tupe mvua, Baba ni amani, Baba turehemu, hatusamehe makosa ila zuia, hatupe mvua, haturehemu, hatusamehe, hatupe mvua, Baba ni wa amani. Baba ni asante kwa sababu hakuna jambo lolote iliyo ngumu machoni pako. Ndivyo ulipoambia Yeremia Bwana. Wakati mwingine tunaona mambo ni ngumu sababu tuko na udhaifu Bwana, lakini wewe unasema vizuri katika Yeremia Bwana wa mbinguni, Mfalme wa rehema 32 mstari wake ni verse namba 26 mpaka 27, kwamba ukauliza Yeremia, jambo gani ngumu machoni pako? Hakuna jambo ngumu machoni pako, bali yote yanawezekana. Taifa letu la Kenya mfalme, Baba, limekuwa ina mvua sababu ya makosa ya taifa. Mfalme, labda damu imemwagwa, bapo haina hatia katika taifa. Mfalme, ukaenda mbali nasi, naomba utusamehe na utuoshe kwa damu ya Kristo Yesu. Asubuhi ya leo samehe taifa la Kenya kosa ambapo limetenda likatuma mvua iende mbali. Mfalme wa rehema, roho ya mwanadamu, neno lako ya zamani danganyifu, ina ugonjwa wa kuficha. Mfalme, turehemu. Baba wa Mbinguni kama taifa. Baba, tuomba utusamehe, tuomba uturehemu we Bwana. Babu, wazee wanakufa kwa sababu ya njaa, watoto na wamama, vijana kwa wasichana, mfalme Baba wanakufa hata minyama. Baba wa mbinguni, mang'ombe na mbuzi na kuku, hata vifaranga wadogo Bwana Yesu, tuomba uturehemu, ukatupa mvua wa amani, sababu wewe kwako si ngumu kutupa mvua Bwana. Tunakuhitaji Jehova. Yote atakaposikiza neno hili, mpe roho wa maombi ya kuombea taifa. Atakaposikiza neno hili mfalme, mpe ufahamu Jehova, akiwa mbali, akiwa karibu, ukampa ufahamu Jehova kwa ajili ya utukufu wako. Walio njiani, waliyesikiza neno hili wakiwa njiani, wakiwa tembea, wakiwa kazi zao, wakiwa kwa manyumba, wakiwa mahali popote, ikawa faida juu yao na uzao wa tumbo lao. Jehova, ukatupa mvua na ukatusaidia, ukaturehemu, ukatupa mvua Jehova, ukatusamehea makosa Baba, ukatupa mvua. Asante kwa neno, kwa sababu utaingilia kati na utatukumbuka kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi. Tuomba na kuamini. Jehova Shalom pamoja nanyi na walinde. Asante.